Mchezo ambao sasa hivi amekuwa akiutumia Mange Kimambi kwa lengo la kupata pesa. Ameona njia rahisi, njia pekee tena kipindi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambapo ni mwaka 2025, basi ameona the only way to do is to go against the president of Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Yani njia rahisi, njia pekee yeye kuweza kupata interaction ya kimitandao ni kwenda kinyume na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndipo mnapoweza kuona hata kwa kupitia mtandao wake wa Instagram ameendelea kukeep insisting, lakini pia amekeep insulting Dr. Samia Suluhu Hassan, yani ameendelea kumtukana, ameendelea kumchafua na anaendelea kufanya hivyo kwa lengo la kupata interaction, lakini ukweli bado haupo na uthibitisho yeye hana, bali amekuwa ni mtu wa kuropokwa tu na kuzungumza vibaya kwa viongozi, kwa wasanii, lakini pia na hata kwa wafanyabiashara. Hiyo ndo biashara yake na hayo ndo matamanio yake. Anapoona watu wanaendelea kukeep kuwa na ile interaction na kutaka kujua kuna nini kinachoendelea, kwake yeye ni furaha, kwa sababu biashara yake inakuwa ina wateja wengi, lakini pia inakuwa ina wateja ambao wako makini. So nafikiri ni wakati na it's the time ambapo inabidi Watanzania waamke na waweze kutambua hilo na walijue. So kwa ewe unaweza kunisikiliza, lakini pia na wewe mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media, so ni ku keep in touch, tunakuweza kujua kabisa kwamba yani hiyo ni njia ama ni mbinu ambayo Mange Kimambi anaitumia kutaka kumchafua tu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kiuhalisia hana jambo wala hana lolote huyo bidada mwana Mange Kimambi.